Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji. Karibu tena katika kipindi cha Mtume na Nabii Hebron. Siku ya leo nitakwenda kufundisha somo kuhusu utumishi ni nani na mnyang'anyi ni nani. Kwa nini Yesu alisema watokeao nje ni wanyang'anyi, na alisema ni wezi? Alikuwa anamaanisha nani na ni kina nani? Baba, ninawaombea na kuwafungua na kuwatakasa mioyo yao, fahamu zao na masikio yao. Maana Yesu, wewe ulivyoleta ujumbe huu, uliuleta ili kwamba na kuacha iwe kumbukumbu yetu na sisi tukapate kujifunza, tusikutane na wanyang'anyi, na tukikutana na wanyang'anyi wasitunyang'anye. Bwana Yesu asifiwe. Tutafungua kitabu cha neno la Mungu kutoka kitabu cha Yohana 10 mstari wa kwanza mpaka wa pili, alafu taruka 7 mpaka wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi: Yesu aliwaambia, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akweapo pengine, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Tafungua mstari wa 7 mpaka wa 10. Basi Yesu alipowaambia tena, amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitaeleza maana ya mnyang'anyi na kwa nini Yesu alielezea wanyang'anyi. Yesu alikwisha kujua kuwa atakapoondoka watakuja wanyang'anyi na watafanya kama kutumia jina lake kujiita kufundisha au kujiita wachungaji, lakini kumbe ni wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikwisha kuona mbali, Bwana Yesu asifiwe, kwamba kupitia jina lake shetani amekwisha kuandaa watu waje kutumia jina lake ili kuja kunyang'anya na sio kuchunga kondoo. Mnyang'anyi siku zote kazi yake ni kufilisi na kunyang'anya, bali mchungaji sio kunyang'anya. Wala mchungaji hata siku moja halipwi mshahara, yeye amejitolea. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuja sasa tuongee katika kifungu kilichosoma, Bwana Yesu asifiwe, kuhusu unyang'anyi na utumishi. Kwanza kabisa naeleza katika kanisa, maana kuna unyang'anyi wa aina nyingi sana, lakini mimi naeleza katika kanisa kazi aliyonituma Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Uko unyang'anyi katika makanisa sasa hivi, lakini watu wanaona ni utumishi. Jambo la kwanza, wamemnyang'anya Mungu neno lake. Alafu nitakuja ya pili, kunyang'anya kondoo. Kivipi? Bwana Yesu asifiwe. Wamemnyang'anya Mungu neno lake kwanza, wameondoa ubatizo wa maji mengi, wameweka ubatizo wa maji ya kikombe. Hao wanaitwa wanyang'anyi wa neno la Mungu. Wanyang'anyi wamemnyang'anya Yesu haki yake. Hawataki ile haki ya Yesu ikapate kusimama, ndio maana wameweka ubatizo wa maji ya kikombe. Nikuulize swali, ndugu mtazamaji na msikilizaji, yamkini unajua na wewe unajiita mchungaji, kumbe umeshakuwa mnyang'anyi na upendi, lakini ukujua. Achana na hiyo kazi, maana na wewe umeshakuwa ni mnyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Unyang'anyi kupitia neno la Mungu. Imeandikwa kwamba watu wasiabudu sanamu, lakini leo hii mchungaji anawaambia watu waabudu sanamu makanisani. Hao ni wanyang'anyi. Kwanza wamemnyang'anya Mungu, Mwenyezi Mungu, wanamdhulumu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuja kwa upande wa Mungu, alafu nitakuja tena kwa upande wa wanadamu wapate kuelewa namna gani wanyang'anyi walivyo. Maana mnyang'anyi akijiita mnyang'anyi, watu hawatakwenda. Akijiita mchungaji, mwalimu, mtume, nabii, watakwenda. Sasa Yesu alikwisha kujua iko siri inayofanyika hapo, watajificha kwa ndani, kwa mlango wa nje. Mlango wa nje ina maana ni kwamba maneno ya nje ya Biblia ndiyo yameingizwa na ndiyo yamejaa makanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma neno la Mungu linasema, nimekupa bure, toa bure. Huu ni mlango wa kondoo. Lakini mlango wa nje, leta pesa yako ndio ufunguliwe. Hao ni wanyang'anyi. Hao si watumishi, hao si wachungaji, hao ndio wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe.
Wanyang'anyi kama vile watu wanapokwenda sokoni wanataifishwa mali zao. Sasa watu ambao wanaenda kusali kwa wanyang'anyi wanakwenda kusali katika masoko. Alisema hivi Yesu, wanapita na manguo yao marefu wakisalimia watu masokoni wakijifanya wako na mimi, kumbe ni wanyang'anyi au ni mbwa mwitu. Huo mfano wa sokoni alikuwa anausema Yesu ni kajengo ambalo linaitwa kanisa. Sasa mahali kuna michango michango pote hapo ni sokoni. Sasa nikuulize, wewe unavyokwenda sokoni, si unaenda kunyang'anywa, utapata kitu bila, utapata matango bila kutoa hela? Jibu upati. Sasa kanisani unapata baraka zako bure mahali alipo mchungaji Yesu wa Nazareti. Haleluya. Lakini msiogope, Mungu anakwenda kuwafungua. Amenituma habari njema yeye ambaye si mnyang'anyi, Bwana Yesu, mpate kuelewa ukweli wake. Maana wengi wametekwa na shetani kwa kutokujua. Bwana Yesu asifiwe. Wengine sasa wameanza kumnyang'anya mpaka Mungu, wanawabatiza watu kwa majina yao. Hao wanaitwa wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa suala la unyang'anyi watu wanatakiwa walielewe. Sio kwamba atakuja kunyang'anya nguo mkononi hivi, hapana. Unyang'anyaji wa kutumia jina la Yesu makanisani unatengenezewa mistari, unatoa mwenyewe kwa nia yako. Unajua watu wamezoea kuita majangili ni manyang'anyi. Hao ni wa kimwili. Sasa kuna wanyang'anyi wa kiroho. Wa kiroho anakumaliza kila kitu. Ni bora hata jangili anaweza likakuonea huruma, lakini wa kiroho anakunyang'anya kila kitu. Maana jangili au mwizi vile ana hofu ya Mungu, anapokutana na Mungu anaacha. Lakini hao wanaitwa wanyang'anyi sababu wamesha mkufuru Mungu, wanamnyang'anya Mungu haki yake yeye ya kunyang'anya watu wasipokee neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mfano imeandikwa, niabudu mimi peke yake. Lakini leo utaambiwa abudu nyota, abudu mwezi, abudu jua. Bwana Yesu asifiwe. Abudu Yohana, Mathayo, watoto wa Mungu wale waliokufa. Tayari hapo mmeshamnyang'anya Mungu. Kwa hiyo nyie mnaofanya hivyo, nyie ndio wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unaongozwa na mtumishi wa namna hiyo mnyang'anyi, na wewe maisha yako kwamba huyo anakupeleka katika shimo uangamie, uelewe kwamba haupo katika kuongozwa na mchungaji mwema, bali unaongozwa na mchungaji mnyang'anyi aliyejivaa ngozi ya kondoo kwa nje, kumbe ni mwizi, ni jangili, na wamejaa kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengine nitakufundisha ndugu mtazamaji na msikilizaji, nikufundishe hivi sadaka siku zote kanisani inatolewa wapi? Si inatolewa kwenye kikapu cha sadaka. Sasa iweje leo mchungaji ndio mnyang'anyi anawaita, anasema unaisaini hapa juu ya nguo milioni 50,000, wa mguu 5,500. Sasa nikuulize swali ndugu watazamaji na nyinyi wasikilizaji, je, ule mwili wake ndo kapu la sadaka? Sio. Je, Mungu aliamuru sadaka watu wasaini kwenye nguo ya huyo mnyang'anyi? Hajaruhusu hivyo. Yesu mwenyewe katika nguo yake haijawahi kusainiwa hivyo. Sadaka ni kitu cha shukrani kati yako na Mwenyezi Mungu. Lakini iweje sasa leo hii wanaibuka wanyang'anyi na wanawanyang'anya wana wa Mungu, wanaona kweli nikisaini kwenye mabega maisha yangu yatazidi kunyanyuliwa, nikisaini hapa kwenye miguu katikati maisha yangu na mimi yatanyanyuliwa. Watu wanajikakamua, wanajikakamua, kumbe wananyang'anywa mali zao na pesa zao. Hao ninasema ni wanyang'anyi, ndio Yesu anaosema wako hapa. Wanyang'anyi ni watumishi wanaosoma majina ya watu kanisani, wametoa shilingi ngapi, wanakupa risiti, wanataka email, box number, tarehe uliyotolea. Kwa Yesu hakuna mambo kama hizo, ni saikolojia za wanyang'anyi. Wamesema hivi, wanapita mlango wa nje. Huo ndio mlango wa nje, mwana wa Mungu, uliopita kwako na maisha yako vile, na wewe upate kuelewa kwamba yameshaangamia, umeibiwa kila kitu. Kwa hiyo ufanikiwi, mikosi, balaa, unafikiri unaenda mbinguni, kumbe umeshanyang'anywa pia na haki yako ya kwenda mbinguni, hata unabaki na haki ya kupelekwa kwa shetani. Leo upate kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Swala la unyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, nimefundisha kwa ufupi unyang'anyi, watumishi wanavyomnyang'anya Mungu haki yake. Kwa ufupi, na sasa nitaingia sasa kwa jinsi mnyang'anyi anavyokunyang'anya wewe kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiona ni mtumishi wa Mungu anakuambia kasomeshe watoto wangu, Mungu amekwambia, huyo ni mnyang'anyi. Muulize swali, wakati unazaa watoto wako wewe kujua unatakiwa kuwasomesha? Muulize swali, wakati unazaa watoto wako kujua unatakiwa kula? Na wewe mtazamaji nikuulize, wewe unavozaa watoto wako hujapanga maisha yao uweze kufikiria utawasomaje, utawasaidia?
Yeye anakuja na kupangia. Hao ni wanyang'anyi, wanakuibia mpaka haki ya watoto wako na baraka zako. Wewe unaona anapeleka kwa Mwenyezi Mungu, kumbe unailaani familia yako wewe mwenyewe, inabaki na mateso, na siku ile ya mwisho Mwenyezi Mungu atakuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Wanyang'anyi wanaonyang'anya wana wa Mungu wanajiita watumishi. Hao si watumishi. Kila anayekula kondoo anazini na kondoo, huyo ni mnyang'anyi. Ni ajabu sana sasa hivi ukiangalia simu za watumishi utakuta wanawaita wakondoo zao baby, baby, honey, honey na ana mke. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma message wakizituma ni maajabu, watoto wa shule yani wanavyoharibia maisha yao. Hawa ni wanyang'anyi, wanawalani, wanawajaza mimba, wanawapa ukimwi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wanyang'anyi, wanatumia jina la Yesu. Ninawaambia leo, hao si watumishi wa Mungu. Ukikuta mtumishi anachangisha pesa kwenye redio, mwambie huyo ni mnyang'anyi. Biblia inasema asisumbuke, atafanya nini, atafanya nini, Mungu atafungua milango. Kwa sababu yeye ni mnyang'anyi, anaendeleza kazi ya unyang'anyi kwa kupitia jasho lako wewe, na ukitegemea kwamba Mungu atakubariki, lakini hakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ujue ni mnyang'anyi. Biblia inasema hivi, sadaka yako itoapo kushoto wala kulia isijue, mtu yote asijue. Wao wanakuambia andika jina. Ile kuandika jina tayari wamemnyang'anya Mungu neno lake. Unaona wanavyomnyang'anya Mungu? Na wewe sasa ukitoa vile waziwazi umenyang'anywa. Na zaidi nawatangazia leo, kila sadaka yako inapojulikana na kiasi, ina maana umemtukana Mwenyezi Mungu, umemwambia shetani wewe uko juu, Mungu si kitu. Ninakueleza kama ulikuwa hujui. Ndio maana ninapiga kelele kutetea Injili, watu mfunguke, Mungu asitukanwe tena, neno lake lifuatwe vile vile. Hata katika mahakama na sheria na katiba, mtu anapovunja tayari ameenda kinyume na mpango wa Mungu. Sasa sadaka leo hii, majina, risiti, ni tayari katiba Mwenyezi Mungu imevunjwa. Sasa malipo yake yule mwisho mtayapata, na wengine wataanza kupigwa sasa hivi, na tayari wamekusha kuanza. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, watumishi, mtumishi sio mnyang'anyi. Sasa jina la mtumishi limeharibika kwa sababu ya nini? Ya utapeli. Nyie wenyewe ni mashahidi, mmechoka. Sasa hivi kila kitu ni habari ya pesa, habari ya pesa, habari ya pesa. Kama ni habari ya pesa, ndiyo njia ya unyang'anyi. Anasema mlango wa nje. Wewe ulifikiri mlango wa nje ndio utafunguliwa uone wapi? Yesu akasema ni wanyang'anyi hao. Sasa na wewe uwe makini siku ya leo ukapate kufunguka, usiitwe mnyang'anyi. Kama unampenda Mungu, achana na hayo. Bwana Yesu asifiwe. Wanyang'anyi wanakuwa na mabenki kanisa. Kanisa litakiwa kuchaji riba. Mwenyezi Mungu achaji riba, amekwisha kataa riba. Sasa kama wamemwibia jina la Mungu wakaliingiza kulichaji riba, wamemsaliti Mungu, wamemchukia Mungu. Lakini wanasema Bwana akae na wewe. Wapi? Chunguza matendo yao, ni namna gani wanavyokwenda. Hapo ndio utaelewa tofauti ya mtumishi na tofauti ya mnyang'anyi. Nimekuja nikufundishe. Wanyang'anyi siku zote wanavunja katiba ya neno la Mungu, lakini kwa kivuli cha utumishi. Wanabatiza ubatizo wa maji ya kikombe, wanabariki watu wazima, wanabatiza watoto wadogo, wanabatiza ubatizo wa maji ya kikombe. Wameongoza huduma ya sita ya uaskofu, badala ya Mungu alianzisha huduma tano, zimekuwa sita. Unaona unyang'anyi huo, hao ndio wanyang'anyi. Jambo lingine, wanavaa kofia wakati Biblia imesema mwanaume asivae kofia wakati anapohubiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao ndio wanyang'anyi, lakini wanajiona nani? Mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, mnyang'anyi hamjui Mungu wala Mungu hajamuita, ila yeye amejiita, anatafuta maslahi yake. Mnyang'anyi anatoka kwa shetani, lakini hamtamjua akijisema hivyo. Utamjuaje? Chunguza matendo yake kuanzia sasa, na ukishajua uondoke hapo. Haiwezekani mtumishi anakubatiza wewe kwa jina lake, amemnyang'anya Bwana Yesu, wewe ni wake. Sasa nikuulize, wewe ni wa mchungaji au ni wa mnyang'anyi? Na kama wewe ni wa mchungaji Yesu, kwa nini umekubali kubatizwa kwa jina la mchungaji? Amenituma habari njema. Kanisa sasa hivi limechakazwa, hii ni dunia nzima. Uongo mtupu, pamenuka, ni wizi. Bwana Yesu asifiwe. Wanabaki kucheka, serikali zina ufisadi. Ufisadi huko kanisani ndio umeanza mizizi na ndio umestawi, na yale matunda yakaingia kwa waumini, uovu unaendelea. Ninawaombea hata nchi mbalimbali, mwache ufisadi. Hayo matawi ninayakata kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu Ufisadi umeanza katika kanisa. Kanisa lingesema ukweli, watu wasingekuwa na ufisadi. Lakini ukiiba ndio unapendwa kanisani. Ukiiba kwanza ndio unakumbatiwa kanisani, uleta pesa. Na zaidi utakuta hata mchungaji naye anaingia huko. Sasa ni mchungaji wapi huyu? Ni mnyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, mpaka sasa hapa mmepata picha na kuelewa mtumishi ni yupi na mnyang'anyi ni yupi. Haleluya. Anapokuwa anaeleza habari za hela tu, huyo ni mnyang'anyi. Hiyo ni dalili ya kwanza kwamba ni mnyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuta kanisa kuna kikapu cha mama mchungaji, baba mchungaji cha sadaka yake, hao ni wanyang'anyi. Wamemnyang'anya Mungu kwanza. Biblia haijaruhusu kwamba kuna kikapu cha mama mchungaji au baba mchungaji. Kikapu ni kimoja tu peke yake cha sadaka. Na zaidi ukiona kanisani mtumishi anajiita mtumishi, huyo ni mnyang'anyi, anakasirika kabisa, kwa nini watu hawatoi, mpaka anataka kulia. Huyo ni mnyang'anyi, amekosa alichokiwa anakitafuta, sio mtumishi. Au ukikuta mtumishi anaangalia, anachagua sadaka, anachukua noti hizo za kweni anazipiga kikapu huko, au anamwambia ndio hizi mnamtolea Mungu. Na waambie hivi, Mungu kwake hakuna sadaka kubwa wala ndogo. Ni ajabu sana hata ukisikia mtu anaombea sadaka anasema Mungu wabariki wale waliotoa kidogo na hao waliotoa nyingi. Na waeleza hao ni wanyang'anyi. Sadaka wewe unapotoa, ndugu mtazamaji, ni unampa huyo mchungaji au unampa Mungu? Nikuulize swali, Mungu amesema ni ndogo au ni nyingi? Mungu ndio anaijua. Kwa Mungu kila kitu tunachopewa sadaka ni ya kwake. Lakini wanaanza kutengeneza mazingira aliyetoa ndogo na kubwa. Ni wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati wa kuelewa, maana jina la utumishi limeoza. Sasa si utumishi, nimeamua leo kupasua katikati, kutenganisha utumishi na unyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Wanyang'anyi, na zaidi utaingia katika website ya www.prophethebron.org. Ingia katika blog pale. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta somo nilivyoelezea vizuri la unyang'anyi. Kwa hiyo utamjua mtumishi na mnyang'anyi. Na kwa kupitia somo hili ukirudisha picha yako na katika maisha yako, utajiona mara nyingi umehudumiwa na wanyang'anyi. Na mnyang'anyi haji ili kubariki, ni anakuja ili kuiba. Anakufanya wewe ni kitega uchumi, kampuni yake, kukutumikisha kama vile punda wako unavyompa beba mizigo ya maji akupelekee. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo unafanya wana wa Mungu. Amenituma Bwana Yesu niwaeleze habari yake kwamba msikubali kuongozwa na wanyang'anyi, wanapita mlango mwingine. Mlango mwingine ni maneno yanayotoka kwa Biblia mengine. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wanatumia jina la Yesu. Mtawajuaje kwa matendo?